Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Baadhi ya watu katika jamii, aidha wanandoa wenzetu, wazazi wetu, rafiki zetu na mabosi zetu, wakati mwingine wana tabia ya kununa nuna ovyo. Kwanza tujue sasa ni sababu zipi zinazopelekea watu kununa ovyo. Sababu moja ni malezi. Watu wengi waliolelewa katika maisha ya deko, kudekezwa sana, kusikilizwa kila kitu wanachokitaka ndo hicho hicho kwa wazee wao. Hali hii inaweza ikamfanya mtu akawa na tabia ya kununa nuna ovyo, hasa katika mahusiano, pale mwenziwe asipompa mashirikiano kwa jambo fulani au akimkasirisha kidogo tu, basi mtu huyu anakuwa na tabia mbaya hiyo ya ovyo ya kununa nuna. Sababu ya pili ni tabia ya kiburi. Wako baadhi ya watu wanajivuna wao ni bora, wanakuwa ni wabinafsi sana, wao hawapendi kumsikiliza mtu mwingine, wanapenda wasikilizwe wao tu na hawapendi kukosolewa. Sasa watu hao wanaweza kuingia katika mkupuo wa kupenda kununa pale wanapoambiwa kweli, wanapokosolewa au mtu akapinga mawazo yao. Sababu ya tatu, manake mtu kujua nafasi yake. Kuna baadhi ya watu tunawapenda kwenye ndoa zetu, tunawapenda kama marafiki zetu, lakini akijua kwamba mtu fulani ananipenda hajiwezi, basi Waswahili wanasema kwamba mtu akipendwa akijua anakuwa haishi kujishaua. Kwa hiyo mtu huyu vile vile unaweza kukuta kwamba ananuna nuna ovyo. Sababu ya nne inayopelekea watu kununa nuna ovyo katika maisha inategemea na makuzi yake. Kadiri mtoto anavyokulia katika mazingira magumu ya shida, ya tabu, ya kutelekezwa, huyu anakosa uvumilivu, anakosa furaha na imani yake. Sasa furaha yake atakuja kuipata kwa watu wengine, kwa mfano waume zao au wake zao au watoto wao. Sasa ikitokezea kupata changamoto ndogo tu, basi watu wale wanapata maumivu makali na wanapata zile hisia za kununa nuna ovyo. Mwisho kabisa, malezi ya single mother. Watu wengi waliolelewa na mama peke yao pasi na kuwa na baba, basi watoto hawa wanategemewa sana kuwa na tabia ya kununa nuna nongo. Kwa nini? Kwa sababu mama ndiyo maumbile yake. Mama ni mtu wa hisia sana, anapopata jambo anakuwa na hisia kali, analipokea kwa hisia bila kutumia logic, matumizi ya akili zaidi, kufikiri zaidi. Sasa na mtoto na yeye toka yuko mdogo, yuko na mama, atachota tabia zile za kuongozwa na hisia zaidi kuliko matumizi ya logic, yaani fikra. Sasa watoto hao kuna uwezekano mkubwa na wao wakaingia katika tabia hiyo ya kununa nuna ovyo. Mwisho, si kwa umuhimu, lakini biological problem, tatizo la kimaumbile. Kina mama wanapopata ada zao kuna mabadiliko ya hormones, hawa wanaofanya wawe wakali kidogo. Mama wanapo baada ya kujifungua tunaita postpartum depression. Hali hii pia inaweza kapelekea mama hao wakawa wakali kabisa, na matatizo mengine mbalimbali ambayo pengine ugumba, kukosa mtoto kwa muda mrefu, zote hizo mtu anaweza akawa mkali na hatimaye ukali ule ukawa unaambatana na tabia ya kununa nuna ovyo. Tuache tabia ya kununa, si tabia nzuri.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.